Okay, Mr. Pimbi, kuna moja kati ya moment ambayo ilipendezwa sana na watu hasa mashabiki wa Young Africans, lakini pia mashabiki wa muziki wa Tanzania, ile segment ambayo Harmonize alimuita kwanza, mara kwanza alimuita Marioo, wakaperform pale Naogopa, vitu kama hivyo, likapigwa disconnect, na mwisho wa siku akasema kwamba Harmonize, Marioo ni brother yake, wanapendana, vitu kama hivyo, lakini baadaye ikaja surprise kubwa kwa mara ya kwanza Sensema wakiperform pamoja yeye na Rayvanny, lakini kuna kitu ambacho Rayvanny amekitumia, hakutumia nguvu sana, ni ubunifu. Tumeona kwamba anakuja na madumu ya maji, vitu kama hivyo. Nataka tuzungumzie kwanza moment ambayo Harmonize aliona kwamba ampandishe Marioo, lakini baadaye akawa na surprise, Rayvanny akaingia, lakini pia muunganiko wa hawa watu watatu katika stage moja.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho mi binafsi nimefurahi sana mara baada ya kuona Harmonize, Marioo na Rayvanny wakiwa katika jukwaa moja. Nikikwambia nitafutie siku ambayo umemwona Marioo, Harmonize na Rayvanny wakiwa katika jukwaa moja, wasanii hawa watatu, ni adhimu sana kuwakuta katika jukwaa moja. Kwa hiyo kwanza hiyo mimi imenifurahisha. Lakini pia mbali na kunifurahisha, mziki wetu wa Bongo Flava umekuwa ukikosa hizi chemistry ambazo tumeziona. Mara ya kwanza tumeona kwa Diamond aliperform jukwaa moja na huyu Jux, walikuwa kwa Uganda kama sio Yes, walikuwa kwa Rwanda, waliperform ile Enjoy na vibe ilikuwa ni kubwa.
Rwanda.
Kwa hivyo hii mara ya pili sasa tunaona Harmonize akiwa pamoja na Rayvanny wakiwa pamoja na Marioo wamefanya show ya pamoja, na unaweza ukaona namna ambavyo vibe ilivyokuwa ni kubwa. Vibe ilikuwa ni kubwa kweli kweli, na vibe ilikuwa ni kubwa kutokana na kwamba hawa wasanii wote watatu ni wakubwa na ni wasanii ambao wote watatu wanafanya vizuri na wako vizuri, na ndio maana vibe lilikuwa ni kubwa. Na mziki wetu wa Bongo Flava umekosa hii chemistry, umekosa muunganiko wa wasanii kufanya show kwa pamoja. Si umeelewa? Hizi show mara ya mwisho tumezishuhudia zikiwa kwa TMK, East Coast Team. Zamani wasanii walikuwa wanafanya show kwa pamoja. Sasa kwa miaka hivi karibuni tumekuwa tukikosa show za pamoja za wasanii wakivamia jukwaa wote kwa pamoja. Tumekuwa tukikosa, na especially wasanii wakubwa. Nazungumzia zile A-list. Ukizungumzia Marioo ni A-list, ukimzungumzia Rayvanny A-list, ukizungumzia Harmonize ni A-list. Kwa hiyo kukuta wasanii ambao wote wako katika A-list afu wote wawe katika jukwaa moja, kiukweli ni historia imeandikwa kubwa mno. Yes.
Okay, pengine labda tukiachana na Marioo ambaye alipiga show akasupport ngoma mbili and then akaondoka, lakini baadaye ikawa ni surprise wakati Rayvanny anaingia, mashabiki wengi sana walinyanyuka wakawa na vibe fulani hivi, it's like kwamba walimiss Rayvanny kwa uwanjani pale, make Rayvanny hatujai kumuona akipiga show ya Yanga Day haswa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara mwisho nadhani kwamba ilikuwa ni Simba Day, Rayvanny pamoja na Diamond. Pengine kwamba watu walimisi kumuona Rayvanny akiperform, lakini na watu walitamani kuona pia hawa watu wawili Harmonize na Rayvanny takriban miaka almost miaka mingi sana iliyopita wakiperform pamoja, lakini tumeona sasa hivi wakiperform pamoja.
Kwanza unajua Rayvanny kwanza, watu wa Yanga wa Simba wanamisi, wanatamani kuona show kutoka kwake. Na mara ya mwisho aliperform Azam. Azam ambayo haina fan base kubwa sana. Yes, Azamka. Kwa hiyo ukiangalia mashabiki wengi sana walikuwa wamemisi show kutoka kwa Rayvanny. So kitendo cha Rayvanny kupanda, lakini pia sio tu kumisi, angalia creativity, ule ubunifu ambao Rayvanny ameingia nao. Umeelewa? Asilimia kubwa ya Watanzania wote sisi vipato vyetu ni vya chini, ni vya wastani. Kwa hiyo kitendo cha Rayvanny kuingia na ubunifu wa lile wanalita guta toroli sijui la maji, lile la kusombea maji likiwa limebeba madumu, na yeye akiwa amevaa loko, akiwa amevaa kawaida, watu waliguswa. Yani mtu alijiona kama yes, tuko na mtu wetu.
Tuko na mtu wetu, tuko na msanii wetu ambaye yupo katika hali yetu, yupo katika maisha yetu. Kwa hiyo ile ilisaidia kuinua vibe kubwa sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kilinyanyua vibe ambacho watu wengi sana hawataki kukitazama, wimbo wa Sensema ni moja ya wimbo mkubwa sana, lakini moja ya wimbo ambao mapokezi yake yalikuwa ni makubwa na ni wimbo ambao umefanya vizuri sana. Na tangu tumeanza kuona, hatujawahi kumuona Rayvanny akiperform Sensema kwa Dar es Salaam, sijui sehemu nyingine, lakini kwa Dar es Salaam hatujawahi kuona Rayvanny akiperform Sensema. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanasubiri performance ya Rayvanny ya Sensema, tena akiwa pamoja na aliyemshirikisha ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo matarajio na matamanio ya watu kuona performance ya Sensema yalikuwa ni makubwa, na ndio maana mara baada ya Rayvanny kutokea katika show, vibe ilikuwa ni kubwa na watu wamempokea kwa vibe kubwa sana. Kiukweli Rayvanny ni mmoja wa wasanii ambao wanapendwa sana na ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Yes.
Tukistiki hapo hapo katika ubunifu, amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akitumia sana ubunifu. Pengine ni msanii ambaye amekuwa akifikiria sana wakati akitakiwa kupiga show.
Yes, moja ya credit ambayo ukiacha kumpa Rayvanny unakuwa kama utendi haki ni pamoja na uwezo mkubwa sana wa ubunifu wa show zake. Ana creativity kubwa sana. Wote tumeona Fiesta, tumeona katika Fiesta, tumeona katika Wasafi Festival. Hakuna mtu ambaye aliweza kumsogelea kwa ubunifu. Alikuwepo Diamond Platnumz, walikuwepo wasanii kibao, Fiesta walikuwepo wasanii kibao. Kote Rayvanny ndo msanii ambaye aliburuza kwa ubunifu mkubwa sana, na hakuna msanii ambaye aliweza kusogea walau kucompete naye. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwa ubunifu kwa Tanzania ama Afrika Mashariki, sioni kama kuna msanii ambaye anaweza akasogea kwenye level ya Rayvanny. Rayvanny yuko peke yake kwenye swala la ubunifu.
Okay, lakini wakati ambapo Rayvanny amefika katika stage, kuna maneno alitamani kuongea, lakini kama Harmonize alikuwa anamzuia fulani hivi. Nadhani kama watu waliangalia kwa makini, nadhani hiki ambacho nakizungumza naelewa, watakuwa naelewa. Kuna maneno Rayvanny alitaka kuongea, lakini Harmonize akawa anamsimamisha fulani hivi, and then mwisho siku wakakombatiana. Pengine kuna maneno gani ambayo labda Rayvanny alitaka kuyatoa?
Hamu hayuko sawa. Yaani siku ya jana Hamu hakuwa sawa. Kwa hiyo tukianza kuchambua na nini, kiuhalisia Hamu hakuwa sawa. Ukiangalia Hamu hata ile facial yake inaonyesha ni mtu ambaye hakuwa yuko sawa. Uso wake ule alikuwa hayuko sawa kwa ajili ya kufanya ile show. Na kama nilivyotanguliza kusema awali, ni mtu ambaye anaonekana kama sio kuchoka basi alikuwa amelewa sana. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinamwandama Konde, na ndio maana hata show yake haikuwa kubwa. Na kama unaona kwa nini alikuwa anamzuia Rayvanny, umeelewa? Unashindwa kupata sababu za kumzuia Rayvanny. Kwa hiyo kwangu mimi hii si kitu kizuri kwa Konde. Sio kitu kizuri, na management yake inayo nafasi ya kukaa na kuzungumza naye. Yes, kwa sababu sio kitu ambacho nimeona mimi au wewe, ni kitu ambacho kila mtu kaona kwamba Konde hakuwa na show nzuri, na kama sio kulewa basi ni uchovu. So hivi ni vitu ambavyo sio vizuri katika maisha ya mziki wake.